That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1, karibu tena pa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, leo nimeona nikusogezee story kuhusu brand anazomiliki msanii Alikiba kutokea ardhi ya plus 255, nikimaanisha Bongo Dar es Salaam au nchini Tanzania. Msanii Alikiba anamiliki brand za bidhaa sita ambazo ya kwanza ni Alikiba Man Suit, lakini pia brand ya pili ni t-shirt zilizoandikwa laki 56 ambazo right now tunaona wasanii kaza wa kaza kutokea ndani ya record label Kings Music na wengine kutokea kule nchini Uganda kama msanii Prezo, tumemwona akivaa t-shirt zilizoandikwa laki 56. Lakini pia brand ya tatu ni Alikiba t-shirt ambazo zimeandikwa Kiba on top t-shirt, lakini pia brand ya nne ni Alikiba cap, lakini pia brand ya tano ni Alikiba Penny, lakini pia brand ya sita ni Alikiba Energy Drink, nikimaanisha Kiba Mo Fire. Tukianza na brand ya kwanza mpaka brand ya mwisho. Tukianza na brand ya Alikiba Money Suit. Ni bidhaa ambayo anaifanya Alikiba. Pia Alikiba ndiyo designer wa hiyo bidhaa ya nguo, hata suti zile anazo vaa mtu mzima Alikiba mara kwa mara ni suti ambazo ka design mwenyewe, na suti hizi zinapatikana nchini Kenya na barani Ulaya. Ndio maana Alikiba anasemaga hategemei viewers wa YouTube ndo apate pesa. Lakini pia brand ya pili ni Alikiba t-shirt ambazo mara kwa mara zimeandikwa always Kiba on top t-shirt. Hii ndio ilikuwa bidhaa ya kwanza Alikiba kuingiza sokoni na ilifanya poa sana katika soko, hivyo ilimsababishia kumuingizia mkwanja mrefu mtu mzima Alikiba. Ndio maana Alikiba anajiamini sana kuhusu mambo ya mkwanja, lakini pia anaingia kwenye list ya wasanii ambao wana pesa nyingi kutokana na brand ambazo anamiliki. Lakini pia brand ya tatu ni Alikiba Cap. Alikiba Cap ndio bidhaa ya kwanza iliyoanza kuingia sokoni ikiwa pamoja na bidhaa ya Alikiba t-shirt, au sio? Hizi ni bidhaa ambazo zilikuwa ni bidhaa za kwanza kuintroduciwa na mtu mzima Alikiba, ambayo kofia hiyo kila moja inauzwa kwa shilingi 30,000, na kepu hizi zinafanya vizuri sokoni na zipo za aina mbalimbali. Lakini pia kepu hizi zina nembo ya clown iliyoandikwa AK, au sio, ikimaanisha mtu mzima Alikiba. Lakini pia brand ya nne ni Alikiba Pen. Hii ni brand mpya ya kalamu ambayo inategemewa kuingia sokoni muda wowote, ambapo kila peni itauzwa kwa shilingi 1,000. Lakini pia brand ya tano ni Alikiba Mo Fire. Hii ni kinywaji au hiki ni kinywaji ambacho msanii Alikiba aliingia partner au shareholder na DJ Sbu wa South Africa. Bidhaa hii iliingia sokoni na kufanya poa sana. Lakini pia brand ya sita ni t-shirt zilizoandikwa laki 56 pamoja na sweta yenye kofia yenye nembo ya laki 56. Hii nayo ni bidhaa inayosadikiwa kumilikiwa na mtu mzima Alikiba. Katika interview kaza wa kaza ameonekana mtu mzima Alikiba akiwa amevaa brandi ya bidhaa hiyo ya laki 56 pamoja na wasanii wa KingsMusic kama mtu mzima Abdulkiba, Cheed, Tommyflavour, Kennygeeter, K2ga, Killy wameshaonekana wakivaa bidhaa hiyo yenye nembo ya laki 56. Mbali na bidhaa hizo, pia msanii Alikiba anamiliki hoteli na nyumba nchini Kenya pamoja na nyumba moja ya kifahari iliyoko nchini Uingereza kwa mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Ami Kiba. Na kingine kinachosubiriwa na mashabiki ni ufunguzi wa studio mpya ya kifahari ya Kings Music ambayo itakuwa chini ya producer On the beat. E bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba na wale ambao sio mashabiki wa mtu mzima Alikiba, hizo ndio bidhaa ambazo zinamilikiwa na Mfalme Kiba aka King Kiba ambaye ni CEO wa record label ya kingsMusic. E bana, mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.
Umeziba mapengo, upendo upendo, mbona wanasingo azeni mkango singo mama.